Yes, karibu sana na hii ni Fim Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trendi hapa town. Na sisi kazi yetu ni kukusogezea wewe habari za mastaa ambao unawapenda. Wema Sepetu na Whozu ni wapenzi ambao wamekuwa katika zile ups and down, drama nyingi, lakini this time around ni kwamba baada ya kuvumilia mengi, kuachana na pia wakarudiana. Sasa Wema officially kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuelezea kwamba sasa hivi anakwenda kufunga ndoa yeye pamoja na Whozu. Licha ya dada yake Mange Kimambi kumwambia kwamba ni time ambayo inabidi aweze kumtafuta mwenza ambaye anaendana naye na aweze kuachana na watoto wadogo kama vile kina Whozu ambaye yuko naye sasa hivi, na akamwambia kwamba amtafute mtu wa level zake bana. So Mange Kimambi alizungumza vingi, lakini licha ya hayo pia tuliona kwamba Wema alipigwa na mpenzi wake bana ambaye ni Whozu. So ikaonekana kwamba kama Whozu hivi hana mapenzi ya dhati kwa Wema, lakini baadaye tukaona kwamba Whozu akazungumza hisia zake na pia akazungumza kwamba kwa namna gani ambavyo anampenda Wema Sepetu. Na sasa hivi amini siku ya leo ni siku ambayo Wema kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumza kwamba lengo lake katika mahusiano ambayo anayo hususan katika mapenzi ambayo yupo na Whozu, na kuzungumza kwamba kuna ndoa ambayo inakuja katika mwaka huu, mwaka 2024, ndoa kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Ni kitu ambacho hata mama yake pia mara ya kwanza tuliona kwamba alikuwa akakataa kuona kuna mahusiano kati ya Whozu pamoja na Wema, na akazungumza kwamba Wema aache tabia za kulea watoto wadogo, na alizungumza vingi. Of course ni issue ambayo iliweza kuzua taharuki katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya clip ya mama yake Wema kuweza kuspreading katika mitandao ya kijamii, na finally tumeona kwamba wawili hawa wameweza kushikana bana na kuweza kudumu katika mahusiano yao, na imetimia time ambayo Wema anazungumzia swala zima la ndoa na kuweza kumbadilisha dini mpenzi wake ambaye ni Whozu. So Whozu huenda akabadilisha dini na akaufuata upande wa Wema. So inaonyesha kwa kiasi gani ambacho Whozu ameridhika, amekubaliana na matakwa ya Wema Sepetu na kuamua kwamba kuifuata ile imani ya mpenzi wake na kuamua kufunga ndoa kabisa mubashara katika mahusiano yake haya ambayo yamekuwa na ups and down katika mahusiano yao. Lakini wengi pia wamezungumza kwamba Wema anakosea katika swala zima la kumchagua, amini kukubaliana na swala zima la kuweza kufunga ndoa na mtu kama Whozu, of course, kwa sababu sio mtu wa age yake, sio mtu wa umri wake. So ingekuwa vizuri zaidi kama Wema angeweza kumtafuta mwenzake ambaye partner ambaye angeweza kubondi naye, kwa sababu Whozu ni mtu ambaye wapo ambao wanasema kwamba yupo kimaslahi zaidi katika mahusiano yake na Wema, lakini sio mtu ambaye huenda akadumu katika mahusiano na Wema Isaac Sepetu. So ni kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa sana na madetective mbalimbali kwenye mtandao wa Instagram. Wamezungumza kwamba mahusiano haya yatafikia mwisho na hayataweza kudumu. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba umeonaje, lakini pia usisahau ku like and share this video ili iweze kufikia watu wengi zaidi. So guys, bye.